Unajua bana, binadamu si tuna nini? Akifanya yeye anajiona yuko sawa, ila akifanya mwingine au nikifanya mimi naonekana sipo sawa. Watu wengi sana wameanza kumdisi Wema muda mrefu sana, Wema Sepetu. Kwanza awali kabisa walianza kumdisi na muonekano wake kwamba oh, Wema shepu inakuharibu, Wema jinsi ulivyo hutaki kuwa mtu kama hivyo, iwe ni mrembo sana, ehe umenenepa sana, design fulani hivi. Wema naye sielewi kama alisikiliza ushauri au ni vipi, akaenda maskini akatoa utumbo. Kipindi kile ndo tukaambiwa kwamba Wema ameenda India kwenye matibabu, ametoa utumbo, alivyorudi ndo karudi flat kabisa, ni flat flat flat. Sasa tukawa tunajiuliza kitu gani tena kimemkuta Wema, na alivyorudi vile watu tena wakaanza kudiss kwamba oh, kaenda kupunguza manyama, sijui kafanya nini, kimepanda kimeshuka, mwili wao hujampendeza, ulimpendeza ule mwingine. Hapo hapo kuna wengine wanasema umempendeza, wengine wanasema hawajampendeza, lakini miongoni mwa wao wanaosema hivyo ndo wale wale ambao walishaongelea kipindi cha nyuma kuhusiana na mwili wake kwamba ana mwili mbaya, akaenda kupunguza akaonekana karibu zaidi. Sasa wametoka kwenye muonekano wa Wema, sasa hivi wanajadili au wanadili na face ya Wema. Na ikumbuke kwamba tarehe 27 kila mwaka huwa kuna birthday party ya Wema Sepetu. Na kama unavyojua master wetu wao huwa ni kama, yani tuseme kwa mfano kabla hujaingia primary kuna zile level ambazo unapita kwanza huko nursery ili uweze kuingia primary, hasa kwa shule zetu zile za international. Maana kama ni darasa, kuna ile nursery, na maana pale kuna ile low, alafu kuna middle, alafu kuna top, alafu ndo uende kwenye ile yenyewe kabisa standard 1, I mean primary. Sasa hapo umeanza shule ya msingi au elimu ya msingi. Na katika maisha ya kawaida, I mean kwenye birthday siku hizi kuna ule mtindo wa kwamba kuna pre birthday, kuna birthday, alafu kuna birthday party. Unajua? Yaani ni kwamba kuna mambo kama manne hivi mpaka kufikia birthday yenyewe party. Ina maana kuna vitu hapa nyuma tayari vya pre pre vimeshapita, na hiyo tuliona hata kwenye birthday party ya Zari. Alifanya pre birthday ambapo alijizawadia mwenyewe gari, watu wakawa wanasema oh, sasa gari unajizawadiaje mwenyewe? Raha ya zawadi ina maana mtu akununulie, amini akuletee pale fungua wivu. Yani hiyo ndo maana ya zawadi. Huwezi ukajinunulia gari wewe alafu mwenyewe ukasema oh, I gifted by my own, oh myself, kitu gani kimepanda kimeshuka. Sasa kwa Wema nako bwana aliandaa au alikuwa na Sasa Wema siku mbili tatu zilizopita alianza kuintroduce kama birthday, na watu tulikuwa hatujui, ila ni kwamba ile design fulani akakiki kuna kale ka video ambapo kalivuja baada ya Aunty Ezekiel ambaye ni best wake wa muda mrefu au best friend wake wa muda mrefu sana wa kitambo sana ku design fulani hivi kumzawadia gari, nayo ilikuwa ni pre birthday, hapo birthday ilikuwa bado, akamzawadia gari bana Bishosti yule, na mengi sana alisemwa baada ya kuonekana hiyo nani hiyo gari. Yeye mwenyewe aliposti siku mbili zilizopita na kuandika kwamba area birthday present, thank you my only, my only baby love, my only only, come dash dash, kampamba mpamba design fulani hivi ili watu wote yani tuelewe kwamba urafiki uliokuwa kati ya Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ni urafiki ule ambao hata kama ufanyeje hawawezi kuachana, au hata kama ufanyeje ni vigumu sana kuwatoa katika urafiki ambao wako nao. Kwa ndo hivyo birthday party birthday ilikuwa tarehe 27, na hiyo ilikuwa ni kama pre birthday ambao walizawadiwa hiyo. Yaani ni kama wiki nzima yote ni birthday ya nani tu. Alafu kumbe alizaliwa mwezi mmoja na Bituki nao na Zari the Boss Lady bana. Kwa ndo hiko hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana au kimeleta utata kidogo, I mean kwenye mtandao wa kijamii, especially kumzungumzia Wema. Nimesema awali watu walikuwa wanazungumzia kuudisi sana muonekano wake, lakini sasa hivi wamehamia kwenye sura. Zamani walikuwa wanadisi sana shape yake, oh Wema sijui nini. Baadaye sasa hivi sasa wamekuja kuhamia kwenye muonekano wa face yake ama sura yake, yule ambavyo amepiga picha zake kuhusiana na birthday yake na vitu vingine kama hivyo, watu wakaanza kuzidis. Huyu hapa ka comment kwa kusema kweli hatuwezi kuwa fresh milele, huyu dada kazeeka sasa. Wema Sepetu akaamua kumjibu. Unajua bana, kuna muda unatamani hata usijibu chochote, kuna muda unatamani hata upoteze, lakini kuna watu wanakuchokonoa tu mpaka unajikuta unajibu kutokana na vile watu watakavyokuambia, kutokana na kitu ambacho watakisema. Kuna vitu vingine unapotezea tu. Anyway, Ngoja ni move on. Lakini kuna vitu vingine jamani, kweli kabisa vinauma. Mtu hata kama hujisikii kusema unajikuta tu unasema. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa comment kama hii kweli hatuwezi kuwa fresh milele, huyu dada kazeeka sasa. Yeye akaamua kujibu kwamba Wema Sepetu akamtagi kwa kumwambia bwana Mathias Fabians. Haya, aliyokuambia mi vampire ni nani? Yaani vile, yani kwamba haya aliyekwambia mi vampire ni nani? Yaani mi vampire nani? Akaeka vi question mark kwamba unajua vampire ndo wale ambao hawazeeki. Sasa kwa mantiki hiyo huyu bwana akasema huyu dada kazeeka. Ni kawaida ya binadamu kuzeeka. Inafikia kipindi umri ukifika, kadri miaka inavyozidi kwenda na kasura nako kanabadilika, huwezi ukabaki utoto milele. Kwa Wema kajibu correct kabisa. Watu jamani, tumezidi kufuatilia fuatilia watu. Ja, yani inakuwa yani ni too much sasa. Sasa unataka mtu asizeeke abaki tu pale pale, kwani yeye ni nani kwa mfano? Au kwa kuwa ndo msanii hawezi kuzeeka? Amejibu vyema kabisa aliyokuambia mimi vampire ni nani, kwamba inazoeleka kwamba wale mavampire wale, yani wale mavampire ndo huwa hawazeeki daima, ndo wako vile vile, kwa sababu ni vampire. Ila binadamu wa kawaida ana change jamani, kutokana na umri ukienda naye anasogea vile vile, yani kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na mabadiliko pia yanaweza yakatokea. Kwa muonekano wa Wema sasa hivi kwenye upande wa sura umefanya watu waendelee kumdisi kidesign nyingine kwamba anazeeka. Akipiga picha kwa ukaribu, ukimzoom unaona kabisa kama sura yake inakuwaje ndivyo. Ila amefikisha miaka mingapi sijui. Afu hata juzi kati niliona Mange Kimambi naye kapost, sijui ni jana, kwamba naye ni birthday yake anafikisha miaka 45. Mwezi wa 9 wamezaliwa watu wengi jamani. Na usipoangalia ni kwamba hata mtoto wa Diamond Platnumz Leza na Tanasha huu mwezi amezaliwa. Japo kwamba mpaka sasa hivi hatuna ule ukweli, yani ni kwamba ni vitu vimefichwa fichwa tu na wanatuficha ficha tu, ila huenda huu mwezi napo akapatikana star mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Ndio hivyo bana, birthday party inafanyika leo. Amesha alika sana watu wengi, na hii ni kawaida ya Wema kufanya birthday party, yani kufanya party ya kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Hata mwaka jana alifanya pale Mlimani City na wasanii wengi sana wakahudhuria. Sijui sasa hivi ataifanya kwa design gani, na ndio mishe mishe ndo zishaanza kistyle hiyo, kwamba wenye zawadi washaanza kumpelekea, hayo maphotoshoot tayari, watu washaanza kumuishi, baadhi ya wasanii wenzake washaanza kumuishi. Hatujui kwenye birthday amewalika watu gani, kwenye party hiyo na watu gani ambao watahudhuria, ila kitu ambacho watu wanaendelea kukidisi ni muonekano by the way wa Wema. Walianza kudisi mwili wake, sasa hivi wanadisi sura yake kwamba anazeeka, ila huyu dada anazeeka. Ila kuna watu wengine wana visa. Ni maisha tu ya kawaida jamani duniani. Hata yeye pia hapo ule comment uende ikawa naye vile umri umeenda, ndio maana umezeeka kutokana na umri, kwamba ukifikisha miaka fulani hivi hivi kuna vitu ambavyo vinabadilika automatically, huwezi ukawa pale pale. Wewe vampire ndio kitu ambacho amekuuliza Wema, yeye ni vampire mpaka asizeeke. Kwa mtu mpaka akijibu kama hivyo ni kwamba okay, amekubaliana na matokeo. Huyu ni kwamba amejibu tu vile bora, ni kwamba tu amekubaliana na matokeo kwamba mimi ni mtu wa kawaida sana, kwa lazima kuzeeka kwangu ni lazima, na sio kwamba star sio nafanya nini kwamba siwezi nikazeeka. Hapana, kwa kweli inafikia kipindi mtu unazeeka, sababu mimi sio vampire. Anyway, nini maoni yako, ni mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Lakini vile vile unaweza uka drop comment yako kidesign fulani hivi kama kumuishi Wema Sepetu, kumtakia heri na mafanikio katika siku yake au kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa miaka hiyo ya nyuma kabisa. Huyu mrembo wetu Tanzania sweetheart alizaliwa na ndio party yake inaendelea. Ni ili wiki lote ni kama tu birthday yake. Kama alivyosema awali, kuna madaraja siku hizi wenzetu wasanii wanapitia mpaka kufika kwenye birthday party tayari zishapita pre pre kibao huko chini. Sasa kilele chenyewe ndo hivyo yani. Ni mtazamo wako, nini maoni yako? Usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia kwa habari nyingine nyingi zaidi. Utabonyeza kwa kialama cha kengele hapo na utapata kupata, yani utapata kuzipata habari zetu kadha wa kadha kila mara na kwa muda sahihi zaidi. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Mary Joseph.